Karibu tena katika kipindi ukipendacho cha Douglas Ministry Channel, na leo nimekuletea ujumbe mzuri sana wa neno la Mungu. Nimekaa kwa muda kidogo, lakini naamini tena Mungu anataka niendelee. Kwa hiyo tuingie kazini. Usisahau kulike na kusubscribe na kugonga ile kengele. Sasa leo nataka kuongea na wewe juu ya ishara saba za mwanafunzi mwenye afya wa Yesu Kristo. Ishara saba za mwanafunzi mwenye afya wa Yesu Kristo. Ishara ya kwanza itakuwa ya kwamba huyu mwanafunzi mwenye afya ana tabia ya kulipeleka neno la Kristo kwa wengine, au hulishirikisha neno la Kristo kwa wengine. Huwaeleza watu wengine habari za Yesu Kristo. Sio mtu ambaye anakaa tu na neno la Mungu kwa kuwa analifahamu basi ni mtu wa kwenda kanisani na kulishwa na inakuwa ndio imetosha. La hasha. Huyu mtu ambaye ana afya, ambaye ni mwanafunzi wa Yesu. Na unajua tunaposema mwanafunzi wa Yesu ina maana wewe ni mwanafunzi wa maisha. Hakuna mwisho wa kulea. Hata watu wa dunia wanasema elimu ni bahari. Kwa hata katika ulimwengu wa kiroho ni vivyo hivyo. Ukishakuwa mwanafunzi wa Yesu ina maana uko miguuni pa Yesu, umejitoa kwamba utajifunza maisha yako yote. Sasa katika kule kujifunza, moja ya dalili ya kwamba unakuwa mwenye afya, unakuwa unashirikisha wengine habari za Yesu. Kwa mfano ukiangalia katika Marko mlango wa 16:15, neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Alafu huko mbele baadaye anataja ishara zitakazofuatana nazo, lakini hapa nataka kukazia kwamba huyu mtu mwanafunzi mwenye afya huenenda ulimwenguni kote akashirikisha habari kwa kila kiumbe. Kwa hiyo ni muhimu sana, kama moja ya dalili wewe ni mwanafunzi wa Yesu mwenye afya, hakikisha unatoa ushuhuda juu ya Yesu Kristo kwa watu wengine ili waokoke, wampokee Yesu Kristo. Halafu haishi hapo tu, watu wakishaokoka katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, kama ni mzee wa kanisa, kama ni mchungaji katika ngazi ya kundi la kanisa au kundi, anakuwa na sifa la pili, huwafanya wale waliompokea Yesu kuwa wanafunzi wa Yesu. Huwafanya watu waliompokea Yesu kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa lugha nyingine, anawafundisha neno la Mungu ili wasiendelee kuwa watoto wachanga wakitupwa huku na huku na upepo wa kila elimu. Kwa sababu tuko siku za mwisho, ni siku za hatari, ni siku ambazo kila mtu anajifanya yeye ndio yuko sawa na wengine ndio wanakosea, na kuambia watu usihukumu, usihukumu, toa boriti kabla ya kibanzi. Wakati yeye anapowaambia watu vile, yeye mwenyewe anakuwa na hukumu. Mimi naona Mungu tu ndio ana haki ya kuhukumu wengine au kutuambia hivi, kwa sababu wewe unaposema na wewe pia una boriti lako. Sasa hiyo nimechomekezea tu, lakini nitaka kusema unawafanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu, kwa maana ya kwamba waendelee kulijua lile neno katika mapana na marefu, wasio wakitupwa huku na huku na kila upepo wa mafundisho mapotofu ambayo yanatokea siku za leo. Na hiyo inapatikana katika Mathayo 28:19. Neno la Mungu linasema, basi enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu katika mataifa yote, huku mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa ndugu mpendwa, utaweza kuona hapa ya kwamba ni muhimu sana kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu mwenye afya. Hii ni dalili ya pili ya kwamba utakuwa unawafundisha watu wengine. Kama ni baba, utafundisha kanisa lako la nyumbani, familia. Ya tatu, huyu mwanafunzi mwenye afya anakuwa ni wakili wa rasilimali za Mungu, mwaminifu, lakini pia ni mkarimu. Kwa lugha nyingine, Zile rasilimali Mungu alizompa, kama ni fedha, kama ni muda, kama ni afya, kama ni chakula, kama ni utaalamu, kama ni kipaji, anakitumia kwa ukarimu, kwa manufaa ya watu wengine, aidha kujenga mwili wa Kristo au kuwaleta watu katika Kristo. Kwa hiyo ni dalili ya tatu ya mwanafunzi wa Yesu, anakuwa ni wakili mkarimu wa rasilimali alizopewa na Mungu. Hawi mbahili, hajioni kama yeye ni mmiliki. Anajua mmiliki ni Mungu, yeye ni chombo tu, ni bomba tu. Mungu amepitisha zile rasilimali kwake ili aweze kushirikiana na wengine. Ukiona wakili ambaye ni si mkarimu, anajiona mali zile ni zake, na unajua kwamba hata ile bahari mfu ya chumvi, maji yakifika pale hayatoki, hayaendi kwingine, na utakuta kila kitu kimekufa. Vivyo hivyo na wewe mtu wa Mungu, utakapokuwa wakili ambaye si mkarimu, uozo utakufuata wa kiroho. Kuna watu ambao ni wabahili, ni wachoyo, hawataki kushiriki rasilimali Mungu alizowapa kwa lengo la kuwasaidia wengine ili wamjue Mungu au wamtukuze Mungu. Dalili ya nne ya mwanafunzi wa Yesu mwenye afya ni mtu ambaye analijua neno la Mungu. Analijua neno la Mungu na analichambua na kulifundisha kwa halali, na hana sababu ya kusikia kutahayari, kwa sababu analijua neno la Mungu na kulitii. Kama vile neno la Mungu linavyosema mahali fulani, kijana anasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Unaona, eh? Nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo mwanafunzi mwenye afya, hiyo ni dalili ya nne ya kwamba analijua neno la Mungu kwa sababu amefundishwa neno la Mungu. Haachi kukusanyika kama Biblia inavyosema, msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida watakatifu, na tuendelee kujengana kadiri ile siku inavyozidi kukaribia. Kwa hiyo analijua neno la Mungu, na sio tu analijua, lakini analijua katika usawa wa usahihi, na hivyo anaweza pia kulitii lile neno na kulifuata. Sifa ya tano au dalili ya ishara ya tano ya mwanafunzi mwenye afya wa Yesu ni muombaji. Ni muombaji kwa maana gani? Ni muombaji, neno la Mungu linasema, japo sitakutajia andiko, ya kwamba ombeni, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kwa hiyo muombaji anakuwa muombaji huyu mwanafunzi wa Yesu kwa ajili ya kumtaka Mungu na nguvu zake ili aweze kutumika kwa manufaa ya ufalme wa Mungu. Halafu sifa ya sita au dalili ya sita ya mwanafunzi mwenye afya wa Yesu Kristo hutegemea uwezesho wa Roho Mtakatifu katika kutenda mambo yake. Hutegemea uwezesho wa Roho Mtakatifu au wa nguvu ya Roho Mtakatifu katika kuzifanya kazi za Mungu na maisha yake kwa ujumla. Kwa maana nyingine, anamtegemea Roho Mtakatifu kwa maongozi. Ukisoma katika Yohana 14:26 inasema ya kwamba huyo Roho atawatia katika kweli yote na hata atawakumbusha yale ambayo Yesu alituambia. Kwa hiyo anamtegemea Roho Mtakatifu amtie katika kweli yote na pia amwezeshe. Kwa sababu Biblia pia mahali pengine inasema kwa maana hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho Mtakatifu kwa kuugua hutuombea, kwa kuugua mbele za Mungu kama ipasavyo. Kwa hiyo utaona mwanafunzi wa Yesu anategemea nguvu za Mungu, anamtegemea Roho Mtakatifu ili aendelee kumtia kwenye kweli yote na pia aweze kumsaidia katika kufanya ile kazi ya Mungu katika upako na nguvu ya Roho Mtakatifu. Dalili ya saba ya au ishara ya saba ya Mkristo mwaminifu ambaye ni mwanafunzi wa Yesu ni yule ambaye ana uthubutu wa kufanya maamuzi katika kutimiza maono ya Mungu juu ya maisha yake. Ana uthubutu, sio muoga, ni risk taker kwa Kiingereza. Ni mwenye uthubutu ambao umejaa imani katika Mungu. Ana uthubutu usioyumba. Maana Biblia anasema yeye ambaye asiyeamini husitasita katika njia zake zote. Na neno la Mungu linasema hana furaha na mtu anayesitasita. Lakini huyu mtu ambaye ni mwanafunzi wa Yesu analijua neno la Mungu na kulifanya, ni muombaji, hutegemea maongozi ya Roho Mtakatifu, ana uthubutu wa kuchukua hatua za kumpeleka katika kutimiza ndoto yake katika Mungu au maono ya mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Kwa hizi ni dalili saba nimeona nikuletee leo baada ya kukaa kwa muda kidogo bila kutumia video, na kuna ambao wameniambia mbona imekuwa kimya, tafadhali tuendelee kutuma mafundisho. Basi nataka tu nikutie moyo ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi na tutaendelea kushirikiana na tuendelee kuwa wanyenyekevu. Neno la Mungu linasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili apate kuwakweza kwa wakati wake. Kwa hiyo tuendelee kunyenyekea na Mungu atatukweza kwa wakati wake.